Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu Baba, namshukuru na mtumishi wa Mungu kunipa kibali kusimama mahali hapa. Nampenda Yesu sana. Amenitoa mbali. Namshukuru Mungu aliyeniambia nije kwenye madhabahu ya Vuka Yordan ni miaka 3 sasa. Baada ya kuteseka na kurushwa rushwa na tufani, kuzunguka kila kanisa nikitafuta msaada. Pia baada ya kuja mahali hapa nilipokea nguvu ya kusamehe. Nilikuwa siwezi kusamehe takriban miaka 20. Nimeachwa na mume miaka 20, akanyang'anya kila kitu, mpaka gari nilikuwa naendesha. Kaniachia watoto wadogo kabisa. Lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu, aliweza kunisaidia kulea wale watoto na kusoma na kumaliza vyuo vikuu na kupata kazi nzuri. Lakini nilikuwa nashindwa kusamehe. Kwa nini amenyang'anya kila kitu? Kwa nini ameniacha? Kwa nini hata kama nilimkosea hakunisamehe? Kwa hiyo nikiwa nikienda mbele za Mungu nakuwa na uchungu. Nimelala mpaka milimani Sakila, lakini sikupata ufumbuzi. Ashukuriwe Mungu wa madhabahu hii, nimepata nguvu ya kumsamehe. Hata mara ya mwisho nilienda kwa yule mwanamke anayekaa naye, nikamwambia mimi nimewasamehe, my past is over, lakini mtafute Mungu, muache njia zenu mbaya. Kwa hiyo huo ndio ushindi wangu mkubwa leo na kupata amani na familia yangu.
Amen. Amen.
La pili, namtukuza Mungu, nilikuja hapa ufahamu wangu ulikuwa haupo kabisa yani. Yaani ufahamu wangu ulikuwa umeshikwa. Kwanza nimekaa miaka 3 hapa. Nadhani mashemasi wanajua. Nilikuwa ninatema kama nyoka. Mpaka nikamwambia Mungu, nina kitu gani ndani yangu? Ni nini hiki kinaendelea? Lakini hata nikiingia nyumbani kwenye maombi peke yangu mengi kabisa, nikiwa nyumbani, yani nilikuwa nakuja ni vianchifu hata vinne, vyote vinaloana.
Unatema mate.
Sasa nikashangaa ni kitu gani hiki, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Ile hali imeenda kupotea, imeenda kuisha. Pia namtukuza Mungu, mimi ni mwalimu by professional. Nilipumzika kazi miaka 3 na mwaka wa 60 sasa. Kwa hiyo Mungu akanifungulia mlango baada ya kuja mahali hapa. Nimefungua kituo cha watoto daycare pale Sakina, na juzi tumeandikiwa barua kutoka jiji kwamba tunatakiwa sasa tusajili hivyo vituo, maana nilikuwa kila ninachoanzisha kinakufa. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana.
Amen. Asante.
Jambo lingine, tuliambiwa tuingie kuomba kwa ajili ya kukataa, amini kutubu kwa ajili ya uchawi tuliouendea. Kwa hiyo nikachukua hatua pamoja na kanisa, nikaomba zile siku 3, tukatoa sadaka mahali hapa. Sikuwa na sadaka nzuri sana, nilitoa tu kidogo, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Basi kuna dadangu wa kwanza ambaye aliingia kwenye maagano kwenye familia yetu baada ya wazazi wangu kufariki. Nilizaliwa nyumba ya familia yenye uwezo. Babangu miaka 60 alikuwa na gari, amejenga kanisa la Lutherani. Lakini baadaye tumekaa, miungu ikaanza kutesa familia, babangu na mamangu akafa. Baba alizaa watoto 10, mimi ni mtoto wa 8, lakini ndugu zangu 8 katika wale 10 walikufa suddenly death. Wakifika miaka 40 wanakufa. Wakifika miaka 40 wanakufa. Yaani mpaka ukienda kuzika unaona aibu. Unazika mwaka huu, mwaka kesho unazika. Strong people, watu waliobarikiwa na manyumba yao na magari, wasomi, wahasibu, mameneja, lakini wakapita kama upepo. Nikabaki mimi na dadangu ambaye ni mchungaji huko Moshi kwa mtumishi mmoja anaitwa Ikera, tukabaki wawili tu. Nikamwambia Mungu, sasa hii kisasi ni kweli mimi nimevuka miaka 42 na watoto wetu itakuwaje? Kwa hiyo nikawa nachukua hatua kumwambia Mungu, siruhusu tena mabaya yatokee, hawa watoto wetu wasife kama ndugu zangu walivyokufa. Mungu warehemu hata kama wanakaa gizani, waokoe tu na roho zao zisiende jehanamu. Nikawa naomba kwa mzigo, hata leo niwa naombaga kila siku kwa ajili ya hiyo familia. Basi baada ya yale maombi tu tulioomba mahali hapa, kuna dadangu wa kwanza ambaye aliingia magano baada ya wazazi kufariki, akaleta mganga pale nyumbani. Kuna magesti, kuna manyumba mazuri yamejengwa huko kwetu Same. Basi yule mganga tena akataka kumuoa dadangu. Dadangu akakataa. Wakawa anakaa kwenye gesti. Yaani mji ukawa magofu.
Kwangu kukawa magofu. Mume akaniacha nikabaki hivyo na watoto. Basi sasa juzi kati hapa kaburi lake lilikuwa halionekani. Takriban miaka 19 kaburi lake tukienda kuzika mtu mwingine ile kaburi halionekani. Lakini baada ya yale maombi kaburi lake likaonekana, na juu ya kaburi kulikuwa kuna chungu. Hicho chungu ndani kina makamba mpaka yameoza. Nikasema ni kitu gani hiko? Kanipigia picha, anambia mama mdogo, tumeona kaburi la mama yetu, watoto wa dadangu sasa mkubwa. Nikamwambia shukuru Mungu maana kifungo kimefunguka. Basi kwenye ibada mimi kabla sijaja naambia Mungu fichua kitu chochote ambacho kimejificha kwangu au kwa familia ili nisikuabudu kwa hasara. Basi ile kama wiki mbili zimepita, Bishop akawa anaomba mahali hapa, akasema na ule uchawi wa mizimu ulioko kwenye makaburi ulioshikilia baraka za watu, zile baraka zinaenda kuachiliwa. Nikashangaa, kumbe ile ni kufunga baraka. Baraka ni pamoja na uzima, pamoja na mafanikio, pamoja na ndoa njema, pamoja na kuinuliwa, pamoja na kumfurahia Mungu. Kwa hiyo naona ukuu wa Mungu kwamba Mungu ameniweka mahali hapa kwa utukufu wa jina lake.
Kwa hiyo amekuweka huru.
Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Asante sana.
Ile nyumba yangu ilikuwa gofu, Bwana amefanya njia, Yesu amekuja kwetu.
Amen.
Nyumba sasa hivi sio gofu, watoto wa familia wamebarikiwa, wameinuliwa. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu, na naenda kuchuchumalia maana najua mahali hapa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Hili ni kanisa la mawinguni. Amen.
Barikiwe sana mama.
Amen.
Mungu awatunze na uzao wako. Umeona miungu inavyoweza kuharibu familia. Alafu inaua, haina hata aibu. Unajua mtu anaweza kukuonea aibu, lakini mizimu ikipata nafasi haioneagi aibu. Nitapanga makaburi hivi mpaka utashangaa kama ilivyokuwa nyumbani kwetu. Mpaka unambeba maiti ya baba yako. Wewe jaribu kufikiri. Alafu leo watu wanamjua Mungu wanafanya dhihaka. Alafu leo watu wanasikia juu ya Mungu hawaelewi. Mungu atusaidie. Mungu atatufikisha mahali anataka. Sasa wewe jaribu kufikiri huyu mama na ni mwalimu kama alivyosema professional yake. Na alikuwa ameolewa na mume, maisha yanaenda, wana magari, wana manyumba. Mzazi wake naye kule alikuwa na kila kitu. Ni familia iliyolelewa vizuri. Haijalishi unakaa kwenye dini gani. Mizimu kama haijatengwa na mizimu itakumalizia future yako. Itakumalizia mali zako. Unanielewa? Itafanyaje? Sasa wewe angalia mpaka watu wamefika umri ule, watu wazima, miaka 40 na kitu na nini, baba anakuacha. Alafu unakuacha huna kitu. Na wakati mlikuwa na vitu. Si ameshuhudia hapa? Ni kitu kizuri, ni kigumu. Alafu wana familia, wa familia akaachiwa mwenyewe. Angalia mizimu inavyofanya. Alafu anaenda kuoa mwingine. Unaweza ukamchukia yule baba, ukamchukia yule mama, kila mtu upande, si unajiteteaga. Lakini unaona mlango wa kuzimu unasimama. Unauona wapi? Angalia, anasema kwenye kizazi chao. Watu wamemaliza elimu zao, wana taaluma zao, wanaanza kufa kwenye miaka 40, wanakufa, wanazika, wanazika. Nani anaua watu? Mizimu. Kumbe paka kwenye kaburi ya mama yake walifungiwa kama agano. Alafu unasema mimi nimesoma nitaenda. Akwambia hivi, hata kama una digrii 20, kama una mizimu kwenu utoki. Utakwenda kwenda paka hapo utaona cha moto. Lakini hapa ni komesha wageni. Hayo nikisema namna hiyo sio kiburi. Nakwambia kwa sababu nimepewa uwezo na mamlaka na Mungu. Mungu mwenyewe alifanya agano na mimi juu ya mizimu. Utanichukia, watu wengi walinichukia, leo wanapigwa. Watu wengi waliniombea mabaya, wengi wengi walinitafiti, wakapigwa, wakashushwa. Alafu wanamuona Sumbe anaenda. Alafu mimi sina hila na mtu, wala hata sikuweki moyoni. Mimi namweka Yesu tu nakaa naye. Sasa wewe jaribu kufikiri, nilibeba maiti ya baba yangu kilomita 65. Then Hatukuwa na kitu chochote cha kulipa. Mvua inapoanza kunyesha, natoka kwenda na mama yangu na baba yangu kwenda kulima shamba ya watu. Alafu jioni ndio mnapelekwa kwenye shamba lenu. Asubuhi mpaka saa 7 mnalima kibarua shamba la mtu. Saa hiyo niko darasa la 5 la 6. Alafu mnatoka kwenye shamba la mtu. Saa nyingine yule mtu awape chakula au asiwape. Labda mnaandaliwa uji, mama anatembea na uji shambani. Mkitoka hapo mnaunganisha kwenye shamba la kwenu. Mmechoka, mnaenda kuanza saa 9, mnalima mpaka saa 12, mnarudi nyumbani. Alafu mwisho ni kama mnafanikiwa fanikiwa kidogo, wakafa mauti, wanakufa. Ndugu zangu, wadogo zangu walikuwa nakufa na waona hivi. Alafu nyoka anakuja anazunguka. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Ni ngumu. Alafu Yesu leo anakuja kunitokea. Naokoka. Alafu wewe unafikiri mimi ukipishana wewe na kuweka huko moyoni na kuombea pepe pepe. Mimi nikuweka moyoni. Wakati mimi nimebebaka maiti, nimetesekaga. Mwanadamu nakwambia hivi, hata unifanye nini, mimi nakuweka 75%. Hata ukiniambia sasa hivi nenda, nitakwambia naondoka, naondoka na Yesu. Sikutaki wewe. Naondoka na Yesu. Namng'ang'ania Yesu maana haibishi mtu. Ndio mwenye uhai. Watu waling'ang'aniaga dini zao wakafa na dini zao kwa aibu. Mimi namng'ang'ania Yesu maana najua ndio mwenye uhai, mwenye kukulinda. Na nzuri zaidi sasa ameniita mtumishi, ndio anajifunua kwangu. Sasa nikikuweka wewe utajifunua kwangu, utanipa nini? Wewe utaniletea watu wanaotoka sijui mpaka wapi? So unaona hata ndugu zetu weupe wako hapa. Eh? Unaona vile nani nimewaalika mimi na barua? Eh? Hata kama hawasikii Kiswahili vizuri, lakini hapa kitaeleweka tu. Umekaa hapa. Eh? Wewe ngoja, tutafanya mambo ya ajabu sana hapa. Mungu atafanya. Si ndio? Eh? Wewe ngoja tuhamia hapa. Leo ni sikukuu sikukuu. Kesho, eh? Siku tukihamia hapo my friend, utakuwa unauliza huyu ni jirani ama ni kutoka mbali? Sema amina. Watu walionichukia, walionikataa, mimi nahitimisha awamu hii. Ni ya awamu ya 5 na kwenda ya 6 kuhitimisha hapa. Watu watatafuta klipu zangu za kuanzia 2019 tulipoanza kurekodi 18 19, alikuwa anasemagaje? Si ndio? Ndio utaona Mungu akifanya agano hana uasi. Ndio maana na mimi nakutangazia kwa sababu navuka hapo. Hapo. Hapo utamuona Mungu kwa namna ajabu. Mungu ataleta watu wake. Mungu ataleta watu wake, vilema, vipofu, viziwi, watu waliofungwa, watu waliokataliwa. Hata Sumbe atakuwa anashangaa anafanyaje. Hata mimi nitakuwa nashangaa, hivi Yesu anafanya namna gani? Mimi nasema tu, alafu wewe unafanya fanyaje Bwana? Wewe unafanyaje? Ili abaki yeye kuwa nani? Mungu. Alafu mimi ni kiumbe tu ambao kimepata kibali. Kwa hiyo wale walionichukiaga, hata kama uko vuka Yordani, ulininenaga nge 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 nge, alo hautoki mpaka ule gharama. Mpaka ule gharama kwanza. Kuna baadhi ya watu walinisema wewe wewe wewe, mimi nikanyamaza. Si unaona? Wengine wanapanda juu, wewe una drop. Wewe una drop. Sio kwa sababu usikii, ni kwa sababu kwa nini uliniinukia? Mimi nikikusamehe kuna saa Mungu anaanza vita na wewe. Ila nawapenda kuliko unavyofikiri kwa akili yako.